Kumtoa mwanadamu kwenye upendo wake Mungu, ili amrejeshe mwanadamu kwenye upendo wake Mungu, mwanadamu awe salama. Hakuja kupigana na mapepo kwamba afanye mapepo kwamba ndio nyinyi kwa nini mnamtesa huyu hapa, nyinyi kwa nini mnampana? Hayo alituachia sisi tuyafanye kutokana na upendo tutakao kuwa tunashiriki pamoja naye. Upendo tutakao kuwa nao kwa ndugu yangu, ndio sitafurahi nikimwona anaangamia, sitafurahi nikimwona anaumia, sitafurahi nikimwona anapotea. Sasa kama upendo huo unakaa ndani yangu, maombi ya kichawi yalitokea wapi na yalizaliwa na nani? Maombi ya kumdirect. Sasa kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anasema nina neno na wewe, umeuacha upendo wa kwanza. Basi mstari wa 5, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Acha mambo yote, na tunakomea hapo leo, wala hatumalizi hii ya upendo, hatumalizi leo. Tutarudi tena hapo Mungu akitutunza. Nilidhani tutamaliza. Acha mambo yako yote, kautafuta upendo wa Mungu. Uliuacha wapi? Upendo wa Mungu ukikaa ndani yako, utawapenda watu wake, na hakuna kitu kitakusumbua. Kinachotusumbua mpaka tunakimbizana na kutaka matakwa yetu ndio yale ambayo Wamisri walitaka, ni kwa sababu tu upendo hauko ndani. Upendo wa Mungu nikishiriki naye na ukawa niko ndani ya huo ufalme, nitakuwa mtulivu kwa kila jambo. Sitakimbizana, sitakuwa na haraka. Tumetumbukia sana kwenye uharibifu, na wengine Bwana ndo anatutoa huko sasa. Siku moja Bwana akasema na mimi juzi tu, nikawa namuuliza Mungu habari ya fulani ya fulani ya fulani ya fulani. Mumu mko humu ndani, nikiuliza habari zenu fulani fulani. Nikasema mbona sasa hiki, mbona sasa, sio kwamba mtu amefanya vibaya, lakini mbona hiki sasa, hiki kweli ni mpango wako Mungu ama kuna nini hapa, kuna nini? Alinijibu kitu cha ajabu sana. Nikasema wala sitasema wala sitamwambia huyo mtu na sitawaambia, ila nakisema hapa sasa kwa sababu nasema habari ya upendo. Akasema nina kazi ya kuwarejesha watoto wangu kutoka mahali walikoharibika, walipoharibiwa na adui shetani. Mwendo ambaye tulienda nao tukakimbizana nao pale mwanzo, wengi tuliingia mahali pabaya, na ule ubaya ambao tulikutana nao uliendelea kushikilia maisha yetu, na unapoendelea kushikilia maisha yetu pasipo ubaya huo kuondoka, upendo wa Mungu siwezi kuushiriki. Sasa ili niweze kuushiriki, lazima hicho kiondolewe. Akasema niko kazini. Nikasema jina lako litukuzwe na ufike salama kwenye kazi yako juu ya watu hao. Kwa hiyo kuna wakati utaona kwamba kuna vitu vimekaa vibaya, kuna vitu vinaharibika, kuna watu wanaondolewa. Bwana yuko kazini, kwa sababu kupitia hicho, kupitia hao uliuacha upendo wako. Na yeye anakutamani kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, na kwa sababu anakutamani, wewe utaomba vitu vyake uvipate, lakini yeye anatafuta ni kitu gani kimekuondoa kwake, na hicho ambacho kimekuondoa kwake atakuacha wewe kwanza hapo pending na hayo unaoomba. Atashughulika na kile ambacho kimekuondoa kwake ili akupate wewe. Akisha kupata wewe ndio akupe hivyo, na akisha sijui kama kuna mtu amenielewa. Nafikiri Bwana ametuelewesha vizuri. Tusimame. Ninampenda Mungu sana. Ninampenda kwa sababu utendaji wake umebeba tofauti, ama unatenda kazi tofauti na fikra za kibinadamu.
Tufungue tenzi namba 25. Tenzi namba 25. Tenzi namba 25.
Hilo neno ambalo Bwana analo juu yangu leo, tutafanya ombi hilo tu kwamba Bwana, naomba ukaniondolee.
Narejesha upendo wangu kwako, ili yale yaliyokwama katika maisha yangu Bwana yaweze kudhihirika. Yamkini ni kwa sababu upendo wako haukuonekana tena kwangu, na wakati ulipokuwa unashughulika na vile vilivyokuwa vinazuilia upendo wako kwangu, mimi nikawa kizuizi wa hicho. Sasa leo kiachilie, maanake achilia moyo wako. Chochote ambacho ulikuwa unakiresist, unakishikilia, ukifikiria hiki na kile, yaweza kuwa kazi, yaweza kuwa mke, yaweza kuwa mume, yaweza kuwa pesa, yaweza kuwa biashara. Ayubu alikuwa na kila kitu na watoto wazuri, lakini walioletwa mara ya pili walikuwa wazuri zaidi ya wale wa mwanzo. Inawezekana ulikuwa na vitu vizuri. Nilikuwa na nyumba ya ghorofa nikiwa Moshi. Ile nyumba ilienda. Niliumia, lakini nilivyoumia nikasema no, Mungu nafanyaje? Lakini wakati inachukuliwa ile nyumba, Mungu alinisafirisha akaniondoa kule Moshi, akanipeleka Uingereza. Ikiwa nimekaa kule ndio napigiwa simu naambiwa. Nilipata mtafaruku kwa sababu ni kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu. Lakini nilipokuwa namuuliza Mungu, je, ni mapenzi yako? Nampenda Daudi, pamoja na kwamba aliharibu sana, akakimbia mpaka kwenda kwa Wafilisti ambaye ni maadui, lakini aliporudi kwao akakuta uharibifu, watu wanapiga kelele, akasema niacheni. Aligeuka kwa Mungu kutaka kujua kutoka kwake, na Bwana akamwambia nenda kafuatilie, ile ni haki yako na ni halali yako. Kwa maombi tunaokwenda kufanya leo, kilicho haki yako na halali yako kitabaki, kisicho haki yako na halali yako hakitabaki. Hata kama unaking'ang'ania hakitabaki. Kwa hiyo ndio maombi tutakaofanya leo kwa kifupi, ili kuweza kunini. Nilimwambia Bwana, ni vipi hili jambo? Akaniambia achia moyo wako, achia hiyo nyumba iende, ni mimi nimeiruhusu iende. Sitasema kwa nini alisema hivyo. Baadaye ndo alikuja kusema na mimi kwa nini alifanya hivyo. Kwa sababu wakati huo ni wakati alikuwa ananiingiza katika utukufu mwingine, ambapo kuna vitu vilikuwa vimeshikiliwa na ile nyumba ili mimi nisiingie pale. Nataka nimekupa hii kutaka kukupa picha. Haijalishi hicho kitu kikiondolewa kitakuwa cha beba gharama kubwa kiasi gani, lakini hakuna kitu ambacho kinajalisha mbele za Mungu kama upendo wake ambao ulibeba gharama ya uhai wa nafsi ya Kristo Yesu, ambao kwa hiyo vitu vyote hapa duniani ni sufuri mbele zake Mungu. Ni nini ambacho unang'ang'ania kisiondoke? Kitu gani? Hakuna ambacho kimebeba thamani. Kwa hiyo upendo tunaozungumza, upendo wa Mungu umebeba thamani kubwa, kwa sababu ndio umebeba ufalme wa Mungu kwa ajili yako. Hayo ndio ombi tutaenda kuomba leo, na kila mmoja ataomba kivyake. Haleluya Baba. Oh, haleluya Baba. Oh, Bwana utukufu wako Baba. Kombolewa,
Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Hebu shikaneni wawili wawili tu na mtu. Tutayafanya maombi haya kwa sura hiyo. Shikana na mwenzako, hata watoto mshikane wawili wawili. Amini mmoja, watu wawili, mtu na mtu. Kuna ambaye amebaki hana mtu. Tuko sawa wote? Kila mtu ana mtu eh? Amina. Sasa maombi haya tutaanza na, amesema kusamehe. Akasema huyo aliyeko mbele yako ndio ndugu yako. Haina maana umemkosea yeye, ama haina maana yeye amekukosea wewe. Ila tumewekwa hivi, tumeambiwa tushikane mkono, kila mmoja anamwakilisha ndugu. Kila mmoja anamwakilisha mtu. Kuna watu walinikosea, kuna watu niliwakosea. Kwa hiyo yani kwa upande huu nilikosea, kwa upande huu nilikosewa. Kwa hiyo tunashikana wawili wawili, mmoja anawakilisha kukosewa na mmoja anawakilisha kukosea. Kwa maana yake ni kwamba, nakumbuka wakati nikifundisha darasani nilisema, nafikiri ni certificate, nikasema mbegu ile baada ya kuambiwa, yani Adamu kuambiwa kwamba mkila tunda la mti wa uzima wa mema na mabaya takufa hakika. Nikasema kwamba kifo kile hakikuwa cha mwili, kilikuwa ni kifo cha rohoni, cha utengano. Yani pale alikuwa anamaanisha watatengana na Mungu. Lakini sasa alizaliwa mwana ambaye ni Kaini, na kwa sababu ndani ya mtu yule yani ndani ya Adamu hakukuwa na umauti ndani yake, ilikuwa lazima mauti itokane na anguko. Kwa hiyo mtoto aliyezaliwa wa kwanza alibeba mauti ndani yake, na Sethi aliyezaliwa wa pili ndo akabeba kifo ndani yake. Hakikuwepo kwa Adamu wala Hawa, bali kilianzana na uzao baada ya anguko. Kwa hiyo wale watoto wawili ndio mmoja aliwakilisha kifo na mmoja aliwakilisha mauti. Kwa maana yake ni kwamba aliyebeba ile roho ya mauti alikuwa ni Kaini, na aliyebeba roho ya kifo alikuwa ni Habili. Kwa maana kwamba ili lile tamko la Mungu liingie kazini, ilikuwa lazima ifanyike kwa mtu. Kwa hiyo yule mtu akabebeshwa ile roho ama ile mbegu ya kifo ambaye ni Habili. Sasa wa kwanza akabeba mauti, wa pili akabeba kifo. Kwa hiyo vikakutanishwa, ili sasa ndiyo kila anayezaliwa duniani aonje mauti. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ndiposa sasa tamko la kufa kwa mwili likatamka kwenye Mwanzo sura ile ya 6 kwamba sasa uendelezo ukaendelea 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 ukaendelea. Sasa ndio hiki ambacho tunakifanya sasa, kwamba mmoja anawakilisha msamaha na mmoja anawakilisha kusamehewa. So mtachaguana nyinyi wenyewe nani atawakilisha nini, ili sasa kuondoa hiyo na kuingia sasa kupokea ama kutaka sasa kukaa katika ule upendo ama ule upendo wa Kristo uweze kuachiliwa ndani yetu, kwa sababu tumethibitisha kwamba mlango wake ulifungwa na aina ya maisha tumeangalia, japo ni kwa sehemu ndogo, lakini sasa tunataka kuubomoa huo mlango, kuvunja hiyo mipaka ili tuweze kufikia mahali pa kuvuka hapo. Kwa hiyo lazima uwakilishi utokee, ndio huu tunaofanya. Kwa hiyo kila mimi nitachagua nanyi wenyewe, alafu nani atakuwa sasa, chaguaneni. Mkishachaguana basi ndio mtaombana hivyo sasa.
Atakayesema nimekusamehe atasema, na yule atakayekuwa amewakilisha kusamehewa atasema ameshukuru na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mimi ndio nitaongoza sasa maombi. Kwa hiyo maombi haya nitayafanya tu nywe. Waachilie wote, waachilie wote, wasamehe wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa rehema zako. Wametukosea watu wengi.
Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache alale chini huyo, mwacheni chini tu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, rehema zako zikaonekane kwetu. Msamaha wako Baba ukaonekane kwetu. Kama tunavyowaachilia watu wako, tunaomba Baba nawe ukatuachilie Bwana. Tunako mbele zako Baba, tunaomba ukatuachilie Bwana. Tunaomba Baba mahali ambapo tumekukosea, tunaomba Baba ukatuachilie. Tunaomba Baba mahali ambapo tumejishikiza, tulipojishikilia Baba, tunaomba ukatusamehe Baba, ukatusamehe Baba, kama ulivyosema tunapowasamehe ndugu zetu ndivyo utakavyotusamehe Bwana. Nasi Baba tumewasamehe. Tunaomba msamaha wako Bwana, tunaomba msamaha wako Bwana, tunaomba msamaha wako Baba. Tunauliza rehema zako Bwana, tunaomba neema yako Mfalme, tunaomba Baba kwa uweza wako, tunaomba Baba kwa rehema zako, tunaomba Baba kwa mkono wako, tunaomba Baba kwa mkono wako, kwa neema yako Baba. Asante Yesu. Amen. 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 Sasa weka mkono wako moja kifuani na moja nyosha juu. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe umetusamehe makosa yetu ulipojitoa kwa ajili yetu. Na sisi leo tumefanya maamuzi haya kuwasamehe waliotukosea, tuliokuwa tumewashikilia. Bwana Yesu, tulishindwa kukaa kwenye upendo wako, kuingia kwenye ufalme wako uliobeba upendo wa Mungu, kwa sababu tulishindwa kusamehe. Leo Bwana, tumekuja mbele zako, tumetangaza msamaha kwa waliotukosea kwa neno lako Bwana, tukikusihi Bwana, upendo wako ukaonekane ukidhihirika tena kwa upya katika maisha yetu. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaomba Bwana, hata na sisi yako makosa tuliyowatendea wenzetu, tunaomba msamaha Baba yangu na Mungu wangu, katika yale tuliyowakosea, tukajihesabia haki, tukaona sisi tuko sawa, lakini bado tulihitaji kudhihirisha upendo zaidi ya haki, tukashindwa. Tunaomba Baba ukatusamehe. Tunaomba neema yako ikatutoshe ili tukaweze kudumu katika upendo wako unaoachilia kwetu siku hii ya leo, ambaye kwa miaka mingi tuliukosa kwa sababu tulijihesabia haki katika yale tuliyoyafanya, katika yale tuliyoyaona na katika yale tuliyotendewa. Lakini leo sisi ni wakosaji, na kwa sababu hiyo Bwana ukatusamehe. Tunaomba msamaha kwa wale wote tuliowakosea, tukiomba Bwana Yesu ukatuwakilishe kwa msamaha huu, na tunawaachilia katika mioyo yetu. Tunaomba Bwana Yesu ukatuwakilishe katika uachilio huu. Tunaomba Bwana ukaitengeneze mioyo yetu mahali palipoparuzika, palipokuwa pamekaa watu hao, Bwana ukapatengeneze yakawe makao yako, ukakaa tena ukapate nafasi ya kukaa ndani, ili Bwana upendo wako ulioudhihirisha utokao kwa Baba ukapate makao ndani yangu. Nami Baba ninakusihi kwa rehema zako ukanipe neema ya kuupokea upendo huo, ili kwa upendo huo niweze kukaa mbele zako, ambaye Bwana umesema upendo huo hauhesabu mabaya. Ndiposa nitakapotendewa nipe moyo wa kusamehe, nitakapoudhiwa Nipe moyo wa kusamehe. Bwana Yesu, niko mbele zako napoweka moyo wangu mikononi mwako. Bwana ukaushughulikie, Bwana ukautendee, na Bwana ukaufinyange, ili ukaweze kukaa katika mapenzi yako, ndiposa upendo wako upate makao ndani ya moyo wangu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa tendo hili ambalo Bwana umelifanya kwa utukufu wako Baba. Nasi tunakushukuru kwa kutupa neema ya uachilio huu. Mioyo yetu sasa ikatembee katika amani, furaha na upendo wako, ili katika hayo tukauone ufalme ukiwa ndani yetu tunapoishi sasa, kabla ya kufika katika siku ile ya hatima yetu. Asante Bwana Yesu, ni kwa uaminifu wako tumeyaleta haya mbele zako, tukijua kwamba wewe Bwana umetutendea. Asante kwa uaminifu wako. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo Bwana umeyatenda kwetu. Ni kwa uaminifu wako Bwana umetuhudumia siku ya leo, na kwa rehema zako umetupenda na kutupendelea, na umetupa neema tena ya mwanzo huu mwema katika pendo lako.
Ni zako wewe. Asante Bwana kwa ajili ya ambayo Mungu umetuwezesha mchana wa leo.
Tupe neema ya kuishi na kudumu hapo katika jina lako Kristo.
Asante Bwana kwa
Asante kwa kuwa ni mwaminifu.
tena
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
tunalitukuza jina lako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Amina. Basi sifa utukufu ni zake yeye Kristo. Na tuketi tunapokwenda kujiandaa tena kwa ajili ya sadaka na matoleo mbalimbali. Na mbele yetu kuna kikapu na masanduku. Na kikapu cha kwanza ni kwa ajili ya ile sadaka ya watoto yatima, wajane, wazee wanaoishi katika mazingira magumu. Tutatoa katika kapu hiyo. Lakini sanduku la kwanza ni kwa ajili ya sadaka za amani na sadaka za shukrani, na sanduku la pili ni kwa ajili ya sadaka ya mafungu ya 10 na sadaka za Injili. Na kikapu kilichoko hapa juu ni kwa ajili ya sadaka za ujenzi wa nyumba ya Mungu unaoendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya shukrani na sadaka ya fungu la 10 tutatoa kwa kuingiza katika bahasha na tutaandika majina yetu juu ya bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sadaka zingine zote tutaweka kama tulivyosema katika masanduku na vikapu vilivyoko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi kila mmoja akamate sadaka yake ili tuweze kuisogeza mbele za Bwana. Kila mmoja akamate sadaka yake ili tuweze kuisogeza mbele za Bwana. Na tusimame kwa kumheshimu Mungu ili tuombe kwa ajili ya matoleo haya. Baba mwema, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, tunakushukuru Mungu, tunakuinua, tunalibariki jina lako, tunakutukuza wewe pekee. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu. Umekuwa mwema kwetu Mungu tangu juma zima hili lilipoanza. Bwana umetulinda, umetupigania, umetupa afya, umetupa nguvu. Kila itwapo leo Bwana umeachilia kibali chako, na hata siku ya leo Mungu umeachilia tena kibali chako. Mungu tumeweza kusogea tena Mungu wetu na Baba yetu mbele zako. Na neno lako linasema tunapokuja malangoni mwako tuje kwa kushukuru, lakini tunapoingia nyumbani mwako ee Bwana tuje kwa kusifu. Nasi tunakushukuru Mungu kwa ajili ya juma zima. Tunakushukuru Bwana kwa Shukuru na tuseme amen. Amina. Karibuni kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Maji mazuri ya mbingu yanatokea mwangani penye kiti cha Mungu. Maji mazuri ya mbingu yanatokea mwangani penye kiti cha Mungu.
Haleluya, tumshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Amina. Basi tuketi, ni wakati wa shuhuda na shukrani. Anayependa kumshukuru.